Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii adhimu kabisa kuwapongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, makatibu wakuu na timu nzima kwa hotuba yenu nzuri, hotuba ambayo inatia matumaini, lakini pia na kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya pamoja na serikali nzima ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Nawapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nataka pamoja na pongezi ambazo nimewapa wizara, nataka niwaulize maswali mahususi sana. La kwanza, hivi ni nini nafasi yenu na wajibu wenu katika kulinda na kusimamia haki za wafugaji na mifugo? Nauliza hivi kwa kulingania nini? Wiki iliyopita kwenye Wizara ya Maliasili nilizungumza kuhusu wafugaji wa Kondoa na Chemba ambapo na Kiteto ambapo huwa wanapata adha kutokea kwenye hifadhi. Leo sitazungumzia upande huo. Wizara ya Mifugo ipo. Mifugo inanyanyasika. Najua sasa hivi tunaifanyia kazi, lakini kuna kesi mahususi kabisa za wafugaji wetu ambao ndio wanyonge wa Tanzania, ambao siku zote rais wetu mpendwa anasimama na kusema ni mtetezi wa wanyonge, na nyinyi ndio wasaidizi wake rais huyu. Tuna kesi hii kama zile za Kondoa pale kwenye maeneo yanayopakana na pori la akiba la Swagaswaga, pori la akiba la Mkungunero, watu wetu wa Kondoa, watu wetu wa Chemba, watu wetu wa Kiteto na maeneo mengine. Hawa ni wawakilishi tu wa wafugaji wengi Tanzania ambao wanapata adha na mateso ya namna hii. Kwa niaba ya wawakilishi wafugaji wote, hebu mtuambie mnafanya nini kuhakikisha watu hawa wanapata haki zao za mifugo? Anakamatwa mtu kama juzi tumeona mzee Lenina.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Edwin Sannda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Joseph Roman Selasini.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa pia kwamba yako makesi mengi sana ya wafugaji wakidhulumiwa mifugo yao yaliyoamuliwa na mahakama zetu, mahakama kuu mpaka mahakama ya rufaa, lakini kwa bahati mbaya sana, na sijui ni kwa sababu gani, hawapewi mifugo yao au hawapewi ile haki ambayo imeamuliwa na mahakama.
Mheshimiwa Edwin Sannda, unaipokea taarifa hii?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea taarifa hiyo kwa mikono miwili. Namshukuru sana kaka yangu Selasini kwa kuunga yale ambayo nataka kuyazungumza. Hawa nao niliowataja wachache tu kama wawakilishi wa wafugaji nchi nzima, wameenda mahakamani, wameshinda ngazi zote, wilaya, wameshinda mkoa, mahakama kuu, lakini kati ya mifugo 600 mtu anapewa mifugo 100. Kati ya mifugo kwa mfano yule mzee Lenina wa Kiteto, mfano Isaya wa Seria pale Kondoa, kati ya mifugo 145 anapewa mifugo 21. Yuko bibi yule ana mifugo 22 hapewi mifugo au anapewa mifugo mitatu. Hivi nyinyi kama Wizara ya Mifugo mnawasaidiaje hawa? Na maelezo mifugo imekufa. Lazima tuangalie. Mimi ninachotaka kusikia kutoka kwako Mheshimiwa Waziri, pamoja na sifa nyingi nilizokupa, hawa watu lini watapata mifugo yao? Wakati unakuja kutueleza, kutupa mrejesho, hebu tuambie ni lini watu hawa watapata mifugo yao. Najua mmekaa na waziri wa Katiba na Sheria, najua mmekaa na waziri wa Maliasili, najua mtakaa kama ulivyoelezea kwenye taarifa yako, mtakaa na wizara zote 8 zinazohusiana ili muweze kutatua migongano ya kisheria ambapo inaingilia sana maslahi ya mifugo, maslahi ya wahifadhi na mengine na kilimo na kadhalika. Mtupe majibu hayo. Lakini pia nataka kuelewa hivi inavyofika hatua DPP, ambaye DPP ndio wa serikali, huku kwenye wahifadhi yupo, lakini hata kwenye mifugo yupo, anakata rufaa kwenye ngazi ya wilaya, mfugaji anashinda, anakwenda mahakama kuu, DPP anakata rufaa. Nini hasa interest yake? Unajua hii kitu inafanya na tafakari sana, najiuliza ana maslahi gani DPP? Serikali yeye ni mwakilishi wote, lakini anakata rufaa. Inatupa maswali mengi ya kujiuliza. Huenda Yaani tuna maswali mengi kuliko majibu. Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe, nafahamu uchapakazi wako, nafahamu dhamira yako njema sambamba na dhamira ya serikali yetu ya awamu ya tano. Tunataka wanyonge hawa wafugaji wa Tanzania, wafugaji wa Kondoa, wafugaji wa Chemba wapate haki zao, na wewe utuambie kama wizara yako mnasimama vipi katika hili. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana, shukran, shukran. Mheshimiwa Ahmed Ali Salum atafuatiwa na Mheshimiwa Anna Gidarya. Mheshimiwa Edwin Sannda ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi hii niweze kuchangia wizara hii ya mdogo wangu Mheshimiwa Mpina, Waziri wa Mifugo, pamoja na naibu wake. Wote kwa pamoja na wapongezeni sana kwa kazi kubwa sana mnayoifanya. Kwa kweli wizara sasa inaonekana kuelekea vizuri, lakini pamoja na mafanikio mara nyingi kuwepo changamoto ndogo ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania tuna mifugo, tuna ng'ombe zaidi ya milioni 33.4. Tuna mbuzi milioni 21.9. Tuna kondoo milioni 5.3 hivi. Lakini Mheshimiwa Spika, bado hatujafaidika sana na biashara hii ya nyama ya kuuza nchi za nje. Katika kazi au mafanikio mazuri kutokana na mahusiano mazuri ambayo mara nyingi huwa tunakutana nchi za nje, mimi pamoja na baadhi ya wafanyabiashara katika nchi za Kiarabu tulikuwa tukiongea mambo mengi sana, hasa nyama ndani ya Tanzania. Wakasema Tanzania mna nyama nzuri sana na mnaweza mkanufaika sana na nyama, biashara ya nyama nje ya nchi. Na wakanieleza mambo ambayo saa nyingine mimi nilikuwa hata sikuyaelewa. Wakaniambia kwamba Kenya wana viwanda vinne wanauza kwao na hawana nyama za kutosha, nyama zenyewe wanazinunua Tanzania. Nyinyi kwa nini msifanye kazi kama hii? Nikamwambia mbona hiyo kazi ndogo? Nimekuja hapa nimeongea na Mheshimiwa Waziri katika mahusiano yale, nimejaribu sana na nimeweza sana. Kwanza ni declare interest, mimi ni mfanyabiashara lakini sio biashara za nyama. Nimeweza kuwaleta hawa wafanyabiashara na muda si mrefu tutaanza biashara kubwa mno katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania ya nyama hii. Mheshimiwa Waziri, unajua nimekueleza haya kwa urefu, na hapa tulipo tuko ukingoni labda 95%. Sasa kazi kubwa ambayo naiomba kwa wizara ni kujipanga tu, ni kujipanga tu ili tuiweze na tuiweze kweli kweli, yani kwa maana kwamba rasilimali hizi za mifugo tunazo sisi. Shinyanga peke yake mimi na kama ng'ombe milioni 2. Hizi rasilimali maanake tunapoleta biashara maslahi yake ni mapana sana. Inakwenda kwenye kodi za nchi, inakwenda kwa ajira, inakwenda mpaka kwa wafugaji kule chini. Sasa kwa oda tu ambayo wameitaka sasa hivi, oda tu ambayo wameitaka sasa hivi nchi za Kiarabu ambayo sasa hivi tunafanya mawasiliano nayo ni milioni moja, ni milioni moja point milioni 16.5 kg kwa kila miezi mitatu. Utaona sasa namna gani hapo tunatakiwa tujipange hasa kufanya biashara aina hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nikwambie tu, mimi ni mbunge, ni Mtanzania, na inaniuma sana kuona kwamba Wakenya wananufaika sana kwa mifugo yetu na wanapunguza sana urasimu uliokuwa ambao wanauona kama sisi labda kwa namna moja au nyingine zinakuwa ni kama zina ukakasi fulani katika export za nyama katika nchi yao ya Kenya. Wananunua Kenya ng'ombe isiyopungua 10,000 kila mwezi ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananunua 10,000 ng'ombe wa Kenya, wanazinunua zile ng'ombe, wanaziprocess, alafu wana export kama ng'ombe zao, wakati ng'ombe ni za Tanzania. Sasa mimi niseme tu kwa hili nitasimama vizuri. Mheshimiwa Waziri Mpina, na kuhakikishia kabisa tutasimama vizuri. Tutakapoipata hii kazi usimame, ili sasa tufungue ukurasa mpya. Tufungue ukurasa mpya kabisa kwa mifugo katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Wamenipromise kwamba kama nyama itakuwa nzuri, kama service yenu itakuwa nzuri, wataongeza mpaka milioni 12 kilo kwa mwaka. Utaona namna gani tunakwenda kunufaika kabisa na zaidi ya milioni 100 mpaka milioni 120 dola per year.
Hiyo inakwenda kunufaisha Watanzania wafugaji wote walioko Tanzania, na kwa kweli itakuwa ni jambo jema sana. Niseme tu nikupongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri, Katibu Mkuu, Naibu Waziri kwa kazi mnayoifanya nzuri.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa, asante sana.
Tuko pamoja sana na kushukuru sana, naunga hoja mkono.
Asante sana. Mheshimiwa Anna Gidari atachangia kutokea Msekwa, atafuatiwa na Mheshimiwa Edwin Sanda. Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer ajiandae.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.